Ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani asomshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani, mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
Lilonileta maksudi ni hii kesi ya huyu mwanamke. Akabisha, akafungua, akamwona mwanamume, akarudi nyuma, akamwambia usirudi nyuma, mimi ndiye yule kadhi unayemtafuta, huna njia ya kumfikia. Allah amenileta mimi unielezee mashtaka yako. Watoto wa kike mkijifahamu, nyinyi ni watu mwenye nguvu sana katika ulimwengu. Nyinyi ni watu ambao mna thamani kubwa sana. Allah tabaraka wa taala wakati wote Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innakum turzaquna bidhuafaikum, mnaruzukiwa kwa ajili ya wadhaifu wenu. Katika mtoto wa kike ambaye anajiona ni dhaifu, ni sababu ya ulimwengu kuwa na riziki kubwa kwa ajili yenu. Lakini ikiwa mtakaa mbali na Allah, mmesababisha ulimwengu upate taabu, mmesababisha wazazi wawe na hali ngumu, mmesababisha waume wawe na hali ngumu, mmesababisha watoto wenu wawe na hali ngumu, kwa sababu Allah anaturuzuku sisi kwa ajili ya unyonge wenu. Jiwekeni karibu na Allah, mtashinda katika ulimwengu huu. Hakuna mwanamke aliyejiweka karibu na Allah ila Allah alisimama na yeye. Muangalie Aisha radhiyallahu anha, ummul mu'minin, aliposingiziwa na wanafiki kwamba ametembea na sahaba wa Mtume, ilishuka nini kutoka mbinguni? Na wahi, ilishuka Qur'an kuja kumtetea Aisha radhiyallahu anha kwamba yuko mbali na hayo mnayoyasema. Hakuwa ni babake alomtetea, wala si mtume, wala si yoyote. Qur'ani ilishuka kutoka mbinguni. Fabarra'aha Allahu mimma qalu, Allah akamtenganisha na yale walosema wanafiki kwamba huyu hawezi. Ni kwamba mwanamke akisimama na Allah, inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Allah wakati wote Allah yuko pamoja na wale wenye kumuogopa. Allah yuko pamoja na wale wenye kufanya wema. Wema wa mwanamke uko wazi. Unapomlea mtoto wako ni wema unaofanya. Unapomtunza mumeo ni wema unaofanya. Unapoangalia nyumba yako ni wema unaofanya. Unachokifanya mwanamke kisheria ni wema. Wewe utakuwa na Allah karibu kwa jambo moja ulichobakisha. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Allah yuko pamoja na wacha Mungu. Tujitahidi kujenga mahusiano mazuri na Allah. Tujitahidi kujiweka karibu na Allah ili wema wetu uweze kulindwa na Allah, ili tuweze kuwa karibu na kulindwa na Mola wetu Allah. Naieleza siku ya leo kwamba saumu ya siku ya leo ni furaha aloipata Musa na kaumu yake na Mayahudi. Musa alipookolewa na Firaun, baada ya kuwa sasa Firaun amemlea Musa, Musa ikafika wakati akawa awe mtume na awe ni adui wa Firaun. Firaun alimtafuta Musa mpaka ikafikia mahali aanze Musa kukimbia na watu wake. Wakafika kwenye mto ule River Nile, bahari kubwa. Watu wa Musa wakizunguka wamuona Firauna na jeshi, wakamwambia inna lamudrakun, sisi tushafikiwa, jeshi lile, Firauna yule, mbele ni bahari, huyo Mungu wako ametusaidia nini? Musa akamwambia kalla inna ma'iya rabbi sayahdi, hapana, mimi nina Allah, Mola wangu ataniongoza. Madamu nina Allah atatoa njia. Allah hamuachi mja wake mu'min. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, wakati wote Allah anakuwa pamoja, anamtetea yule aliyeamini. Allah tabaraka wa taala akamwambia Fadrib bi'asaka al-bahr, piga fimbo yako kwenye bahari. Fanfalaq fa asbaha katawd al-azim, bahari ile ikakauka na ikawa kama majabali pambizoni, kati ni barabara. Musa akavuka, na pale pale Firauna akaona ni barabara, na wao wakaingia, na hapo ndipo alipokufa maji. Sasa kwa neema hii Musa kuokolewa, alichofanya kwa furaha yake ikawa kila mwezi 10 wa mfungo 4 Musa yuwafanya nini? Yuwafunga. Hakuwasha mishumaa, eh? Happy birthday to you, hakuna. Tumeelewana? Ni Mtume Musa ajua furaha yake ni kumshukuru nani? Allah. Sisi leo tumebadilisha furaha zetu, pia imekuwa ni hivyo hivyo kama za Mayahudi. Tumeelewana? Ni kucheza sana na kuimba sana watu wameibadilisha mpaka. Lakini Musa akafunga. Ndio Mayahudi wamwambia kwa kuokolewa Musa alifunga, nasi twafunga kwa furaha ya kuokolewa Musa kutoka kwa adui yake nani? Firaun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ana aula bi Musa, kwenye riwaya nyingine ana ahabu bi Musa minkum, mimi nampenda Musa kuliko nyinyi. Kwa hivyo kama Musa mwamsherehekea kwa kufunga, mimi vile vile nastahiki kufanya nini? Kumsherehekea, nitafunga. Ina maana anayempenda mtume ni afunge siku yake, asicheze kwa. Tumeelewana? Anayempenda mwanawe akikumbuka neema ya mtoto wake afanye nini? Lakini usiweke mabirthday na nini, kwa sababu furaha ya Muislamu shukurani yake ni kufanya nini? Ni kufunga. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kila Jumatatu nafunga kwa kuwa ndio siku nilifanya nini? Nimezaliwa. Angeamrisha tu Arabu walikuwa na ngoma zao wacheze, au sio? Lakini hakufanya hivyo, alifunga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tukapata faida ya pili, licha kwamba ni sunna kumwiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini saumu hii ikawa na thawabu nyingine, ikawa na faida nyingine. Faida ya pili ni kwamba unasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Na mwanzo wa muhadhara nimesema mzigo mkubwa wa mwanadamu Muislamu ni nini? Dhambi. Sasa unapoondoshewa mzigo kama huu wa mwaka nzima, bila shaka hiyo ni faida kubwa kwa Muislamu, au sio? Ni neema kubwa kwamba dhambi zako za mwaka zitafutwa kwa saumu ya siku moja. Umefunga kwa ajili ya kumridhisha nani? Allah tabarak wa taala. Wafurahia kwamba ndio siku aliokolewa mtume wake Musa alayhi salam kutoka kwa adui yake Firaun. Tuna haki ya kubadilisha maisha yetu. Hizi ibada za tufundisha tubadilishe maisha yetu. Maisha yetu yawe tunachokifanya tunajiuliza, je, chamridhisha Allah? Kila unachokifanya mwanamke, ukiwa utakuwa na fikra hiyo, jina lako litanyanyuka juu mbele ya Allah, utakuwa na thamani. Pindi utakapo kila unachokifanya unajiuliza kitamridhisha Allah. Usiangalie watu wataridhika, watu watanisema. Hapana, ridha nasi ghayatul la tudrak. Wanasema kuwaridhisha watu ni jambo ambalo au ni lengo lisiofikiwa. Huwezi kuwaridhisha wanadamu hata ukafanya nini, mwisho watakukosoa tu. Umeelewana? Ndio wasema kuna bwana mmoja alikuwa na mtoto wake, wameamua kwenda kuchukua mzigo kijijini. Sasa ana punda, akamchukua mtoto amsaidie, wakapanda punda pamoja na yule mtoto. Wakapita watu wakasema, angalia hawa bwana, mtu na mwanawe hata hawana huruma bwana, wote wawili wamempanda punda mmoja bwana, maskini wanamuumiza, hawana imani, angalia, si angekuwa mpanda mmoja mwingine angalau, wote wawili wanamuumiza. Yule bwana akamwambia mtoto wake, shuka bwana, acha mimi, wewe shika kamba hii. Wakifika sangalia mzee lilivyo na roho ngumu, katili, Yeye ampanda punda, mtoto wake atembea na miguu. Akaambia, mwanangu panda wewe twende. Akipita angalia mzee asivyo anavyofundisha mtoto kukosa adabu. Watu wengine, watu wazima wengine hata hawajui malezi bwana. Malezi gani? Mzee atembea na miguu, mtoto amepanda punda. Ona, tufanyeje? Akamwambia mwana, tumemaliza zote twalaumiwa. Mwana akamwambia bado moja baba. Nini? Tumfunge punda miguu, tuweke gongo, tumbebe sisi. Wakambeba punda, ambaye angalia watu walivyo wajinga. Baada ya punda wabebe wao, wao wamefanya nini? Ambe, mwanadamu hana salama kwa mwanadamu. Tumeelewana? Utakavyofanya kumridhisha mwanadamu haiwezekani. Ukitaka salama mridhishe nani? Allah. Ukimridhisha Allah, basi Allah atazifanya na zile nyoyo za watu. Watakusema leo, kesho watakubali kwamba kumbe ile jamaa alikuwa sahihi bana. Lakini ukisema ni kuwaridhisha watu, basi utakosa radhi za watu na radhi za nani? Za Allah. Mridhishe Allah, atakuletea radhi zake na radhi za watu. Ni maisha bora yanayohitajika kwa kila mmoja wetu anavyoishi. Ndio message yangu leo kwenu kwamba ukitaka maisha salama, kuwa karibu na nani? Allah atakuwa mtetezi wako katika ndoa yako. Allah atakusimamia kwa watoto wako, kwa sababu leo tuna matatizo haya mawili makubwa. Mara nyingi kuna matatizo ya kifamilia, au sio? Ni nyumba chache leo hazina mgogoro. Tuna matatizo ya malezi ya watoto. Kila mmoja mtoto wake akitoka kwenda shule ameshika roho yake kwa mkono, kwa sababu huko nje waovu wamejaa, hatari ni nyingi kwa watoto wetu. Zamani ilikuwa mara nyingi sisi muda mrefu tunakuwa na watoto wetu, leo muda mrefu tunawakosa watoto wetu, au si? Mtoto aweza toka 12 mpaka 12 ndio kurudi nyumbani. Yule anayekaa naye kule hujui kwamba imani yake ni kama imani yako, tabia zake ni kama tabia zako, malengo yake ni kama malengo yako, hujui. Wewe wampeleka shule ni mwalimu, lakini humjui ni mwalimu wa aina gani, humjui roho yake iko vipi, hujui makusudio yake ni yapi, hujui na mara nyingi mwanadamu anamzoea yule anaishi naye, si ndio? Sisi kule kwetu Malindi kuna vijana, ukimsikia anavyozungumza zile lugha kama ya Kitaliani, ajua kuzungumza lugha kwa mji. Huyu ni Mtaliani wa Milan, azungumza kwa asset ya Milan. Huyu ni wa Roma, azungumza kwa lugha ile asset yake inatoka kama Mtaliani anayetoka Roma. Na huyu hakusoma shule, lakini kwa nini alijua lugha ya huyu? Kwa kuishi naye muda mrefu. Sasa na hawa watoto wetu wanaishi shule na walimu muda mrefu, watabeba tabia za nani? Za walimu. Umenielewa? Sasa ni lazima ujue kwamba kuna jukumu kubwa wewe kumfanyia ule mtoto, pamoja kuwashinda kule siku mzima, lakini mtoto yule aibebe tabia. Ni kazi, si kazi hiyo? Kweli mna wakati wa umbea nyinyi na ubuyu, eh? Na kazi kubwa, kuna kazi kubwa, kwa sababu huyu muda mrefu aishi na yule, lakini anatakikana abebe dini yako, atakikana abebe tabia yako, atakikana abebe kila kitu chako, sio cha yule, kwa sababu yule hamkai pamoja, hamna malezi mamoja. Pengine shule yenyewe kuna hata wasokuwa Waislamu, kuna mtu hata dini haijui nini, pengine hata Mungu hamtaki, lakini huyu ndiye anashinda na mwanawe. Sasa lazima tubadilike. Mabadiliko ya kwanza, tumtambue nani? Allah, kwa sababu kila tukiwa karibu na yeye tukimuomba atatuitikia. Kama nilivyosema, angalia Allah katika kuomba asema nini? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani bisharti falyastajibu li walyu'minu bihi. Allah asema wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, Niko karibu na wao, naitikia dua ya kila anayeniomba, lakini kwa sharti falyastajibuli, kwanza wao waitike mwito wangu. Allah asikia kila mtu maombi yake, lakini swali, je, wewe waitikia amri za Allah? Kiasi utakavyokuwa mtiifu kwa Allah, ndio Allah atajibu dua zako. Fakaifa narju ijabatan lidua, ndio yale maneno ya yule mwanachuoni. Vipi twataraji majibu ya dua? Waqad sadadna tariqaha bidhunubi, na hali njia ya kutokea majibu tumeziba kwa dhambi, hayawezi majibu kuja. Falyastajibuli, kwanza lazima tuitike. Sali sala tano kwa wakati, wakati uko sala uweze kusali. Haiwezekani wewe ni mzazi mwenye majukumu mazito, lakini upuuze ibada yako ya mawasiliano yako na nani? Allah. Alafu wataka kusaidie kwenye majukumu haya. Ni Allah yupi utamwambia nitikie dua yangu, na ni yupi uliomkatalia swala yake? Tuna kazi kubwa. Ya kwanza ni hiyo niloeleza, muda tunaotumia na watoto wetu ni mchache sana ule muda. Zamani walikuwa wazazi akishinda na mwanawe kwa muda mrefu. Leo wewe unakuwa na masaa kadhaa, akija masaa yale ashachoka taabani kuanzia asubuhi. Mtoto leo uko darasa la 5 abeba begi utafikiri ni hamali wa sokoni, eh? Jizigo la vitabu sijui nini, mpaka akirudi 11 12 amechoka huyu. Akisha kula yuataka kulala, pengine ana na homework, au sio? Tena bado ana mahusiano na shule, hana tena mahusiano na wewe. Labda ule wakati pia wa kukaa na wewe kula, amepambana na wewe mama mkali, liangalie hili. Asema afadhali yule madamu wangu aniita come here my love, eh? Wewe mwambie liangalie hili, eh? Jamani, huyu atachukua ya nani? Atachukua tabia za yule au zako? Atachukua za kwako. Masaa kidogo, na hizo dakika 30 labda maskini aoge ale, ukae naye ongee naye. Pia imekuwa ni kuongea, waongea povu la kutoka. Una nini? Anaongea na mtoto wangu. Mtoto. Kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam awalea watu wazima ambao si wanawe, lakini Allah amwambia fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa rehma ya Allah umekuwa laini kwao. Sio mtume kwamba alikuwa laini wa ngozi, hapana, flexible. Kila mtu aenda naye kwa huyu ni mtoto, aenda naye kama mtoto, usiende naye kama mtu mzima. Wewe maneno magumu mazito, kumdharau, kumdhalilisha, we ng'ombe. Sasa kama yeye ng'ombe, mamake nani? Kazaliwa na nani? Mimi na kisa huwa nakitoa sana kwenye mambo ya malezi. Mtoto shule darasa la pili asoma Kiswahili sanifu, ambia yule ng'ombe mdogo aitwa ndama, yule mama ndio aitwa nani? Ng'ombe. Amekuja na raha siku hiyo kutoka shule, kufika mlangoni tu, mama, ndio mwanangu. Akiingia mama, uko na wageni leo, nakufanyia correction. Ndio, aona mwanawe amesoma vizuri, amwambia ng'ombe ni wewe, mimi ndama. Tumeelewana eh? Mama furahi, aona ameletewa zawadi, kumbe tusi la rudi kwake. Nimesoma shule, ng'ombe ni yule mkubwa, kwa hivyo wewe mama ndiye ng'ombe, mimi kijindama. Tumeelewana? Tubadilikeni jamani, tubadilikeni. Hatari zinaowalenga watoto wetu ni nyingi. Muda umekosekana na watoto, lakini pia mtaani walioko wengi ni waovu, ni wabaya kuliko wazuri. Kwenye runinga zetu, TV, masimu, kwenye redio zetu, kila chombo kimebeba maovu mengi kuliko mazuri. Na yote haya yamlenga nani?
Mtoto wako. Yote haya yamlenga mtoto wako. Tujitahidi mambo mawili. La kwanza, kuwa karibu na nani? Allah. Na hatuwezi kuwa karibu kwa kumwambia Allah niongoze. Tutakuwa karibu pale tutakapokubali kumwabudu nani? Allah. Tukithirishe ibada, tukithirishe adhkar, kumtaja Allah tabarak wa taala. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anavyokupa fursa ya wewe kuwa karibu na Allah. Hadithi kwenye Sahih Bukhari asema, man ta'arra min al-layli, yule mtu ambaye amelala alafu usingizi ukakatika. Mara nyingi hutokea hivyo, si ndio? Hasa ukisha kufika umri una majukumu, watoto, nini, mara nyingi huwezi kulala fofofo, au si kweli? Lazima usingizi utakata. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema yule ambaye atakatikiwa na usingizi na yeye alikuwa amelala, basi akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Kisha akaomba chochote atakacho pale pale kitandani amelala, labda na huyo bebi wako eh? Tumeelewana? Maanake watu siku hizi hawalali na wenzao, hulala na mabebi. Nyumba zetu vibebi tu eh? Baba bebi, mama chibebi, mtoto bebi. Nyumba hazina watu wazima tena sasa, na ndio zikawa na migogoro mingi, si ndio? Na wakubali mtu mzima, mimi na miaka 50 naitwa bebi na naitikia no. Sasa hii sauti kweli ya bebi jamani, tumeelewana? Lakini ulimwengu umetubeba huko. Lala na bebi wako pale pale kitandani, lakini unaposema adhkari hii kisha ukalilia Allah matatizo yako, ya Rabbi mlinde mwanangu na shari za dunia, mfanye mwanangu awe mtoto mwema. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema dua yake inakuwa makbul. Allah atutaka jamani, Allah ana haja na sisi, Allah atupenda sisi, pamoja kwamba yeye hataki chochote kwetu, lakini ni viumbe vyake. Hakuna mlezi anayemkataa naye mlea, kila mlezi anampenda anachokilea. Allah ni Rabbul Alamin, ni mlezi wa viumbe vyote. Kwa hivyo huruma zake ni nyingi kwetu sisi. Hii ni adhkari ungeileta umelala kitandani, hakuna masala ya udhu wala nini, tahara, hapana. Umeamka usingizini ulivyoamka, ukisema maneno haya ukaomba dua, Allah anakubali dua yako. Ni kuonyesha kwamba Allah anatutaka tuwe karibu na yeye, tusijiweke mbali na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hali ni ngumu. Zamani mitaa yetu hii, mi nakumbuka tulikuwa katika miji yetu ya pwani, watu siku za joto wakilala nje. Mi nilikuwa mdogo nikiona wazee tukilala nje, furaha, watu walala nje tu. Sasa hata ndani waweza lazima ufungwe mlango mara tatu, si ndio? Saa nyingine wanagombana wazazi kwa ajili ya nini? Waingia kitandani. Kuna mmoja asema sisi jamii yetu ya Kiafrika ina matatizo. Wenzetu wakati wa kulala wagana, si ndio? Good night sijui nani, sweet good night sijui nani, good night. Sisi tu wakati wa kulala uliza umefunga ule mlango, geti limfungwa, umezima moto, sijui nini. Kutokee moja hujafanya ugomvi. Hata kulala hatuwezi kulala kwa raha jamani. Tumeelewana? Sasa hakulaliki milango wazi. Kwa nini? Kwa sababu mitaa ishaharibiwa, watoto wameletewa sumu, madawa ya kulevya yameharibu jamii zetu. Zote hizi ni hatari zimelenga nani? Watoto wetu. Lazima tuwe karibu na nani? Allah. Janga jipya limekuja la hii LGBTQ. Hili ni janga lingine kubwa kabisa, kwa sababu heri madawa ya kulevya, mtoto akianza utamshtukia, au sio? Akipiga bangi akija nyumbani utamuona sie. Mzazi mmoja anambia, huyu bwana leo alikuja sivyo nini? Asema huyu akiingia bwana ametusalimia asalamu alaykum, asalamu alaykum, acheka, akaeka begi lake la shule akarudi tena asalamu alaykum, asalamu alaykum baba, yualia. Akarudi tena akasema mimi nawaambia asalamu alaykum, Tukajua huyu ashakula vitu vyake. Tumeelewana? Madawa ya kulevya ni haraka kumjua mtoto, mabadiliko ni haraka. Wameleta hili janga hili la LGBTQ. Hatari yake ni kwamba usipokuwa na tabia nzuri ya upole na mwanao, mnazoeana, uko karibu naye, atafanyiwa hili, aogopa nikimwambia mama alivyomkali atazidi ataniua, atabaki nalo, mwisho atalizoea. Na akisha kulizoea, huyu hana haya tena, hatojali tena, hatofanya lolote, kwa sababu ashakosa haya. Alhayau minal iman, akikosa haya imani itambuka. Sasa kwa tabia zetu, la kwanza tuwe karibu na Allah, la pili tuwe na tabia njema katika nyumba zetu. Tuweni wapole, tuonyeshe mapenzi kwa watoto, tuonyeshe ulaini, uko tayari kumsikiliza mtoto. Hata wewe mwenyewe saa nyingine, baba njoo, hebu nipe story. Mzoezeshe mtoto wako awe, kwa sababu nje kuna mtu ajifanya ampenda. Kuna binti mmoja university, yuko mwaka wa 3, mashekhe wameenda kuzungumzia masala ya jambo hili baya la watu wa jinsia moja, waume kwa waume, wake kwa wake. Spichi ndefu zimeendelea, tukimaliza kuna binti amesimama, amevaa vizuri, hijabu yake nzuri, asema lakini mbona mi sioni tatizo? Kila mtu karibu azimie, wamuona binti wa Kiislamu amevaa vizuri, uso wake, alafu mane nini huoni asema hayo mnayosema, mimi tayari niko na mume wangu hapa shule na sioni tatizo lolote hayo maneno mnayosema, bali naona nimejilinda na shari, labda ningepata ujauzito ningekuwa na boyfriend, lakini niko na girlfriend, sina tatizo hilo. Kila mmoja karibu azimie. Mashehe wote wale walilia, lakini baada ya kumweka pembeni, kuwekwa pembeni, kuulizwa, hebu tueleze wewe, tutakuona binti ya Kiislamu, uko na mandhari ya Kiislamu, ilikuwaje mpaka ukaingia hivi? Asema, nilipokuja hapa nilipokelewa na wasichana wawili walokuwa na tabia mzuri sana, wamenipokea vizuri, ikawa mimi ndiye wanaambia, sisi ndio dada yako, sisi tuite dada, haja zako zote tutakufanyia. Hapa watoto wa Kiislamu wanaonewa, sisi tutakulinda. Wakanifanyia kila kitu. Mimi ni maskini, lakini naishi maisha utajiri hapa kwa mwaka mmoja na nusu bila kuniambia lengo lao. Baada ya mwaka mmoja na nusu wakaanza kunibadilikia. Nilipoanza kujikataza, wakanambia kama hutaki kuanzia leo maisha yako, hatukusaidii kwa chochote. Na nishazoea maisha ya juu, nikajikuta niwaridhie ili maisha yangu yasiharibike. Leo yashakwenda na maji. Hivi ndivyo yanavyokwenda kwa watoto wa kiume. Ni mambo yapo, ni mambo yapo katika mitaa yetu, katika vyuo vyetu. Mimi vyuo vikuu siku hizi huviita vyoo vikuu, uchafu wote upo huko. Sasa usipompa malezi ya upendo, ile swala isiwe ni kumridhisha baba au mama, swala iwe ni tabia ya nyumba yetu. Mimi ni mtoto wa fulani, swala ni ya Mungu, sisi ni familia ya kumpenda nani? Allah. Aswali kwa mapenzi, avaa kwa mapenzi, ajilinda kwa mapenzi ya Allah, si kwa ajili ya mtu, si kwa ajili ya ukali wako, kwa sababu kuna siku hutoishi naye kila siku, atakuwa masomoni huko na yeye, mchana mzima huko na yeye, unajua mangapi yatakampitia. Tubadilikeni, sawa sawa, mwanielewa? Sijui. Tubadilikeni kwanza, tuweni karibu na Allah wakati wote, tujiweke karibu na Allah. Swala za faradhi na sunna tusizikose, kusoma Qur'an, kuleta adhkar, kila mara kumuomba Allah. Allah sema ud'uni astajibu lakum, niombeni kila mara, omba. Tusifanye dua kama ambulance. Ambulance haiitwi mpaka kutokee nani? Mgonjwa wa dharura amezimia, ndio. Sio mpaka una matatizo ndio Mungu nisaidie. Hapana, dua ifanye ni kawaida kwako kila mara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dini ya muqallibal qulub sarrif qulubana fi ta'atik. Yani mara zote dua dua, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna li, waombee wanao kila mara. Jamani, hakuna nyumba safi kama nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namalizia, naona muda umeenda, mtanisamehe. Namalizia na dakika mbili. Hakuna nyumba bora kama nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wajukuu zake Hassan na Hussein walikuwa asubuhi wakitoka nyumbani, Rasulullah anawakusanya, anawaweka, kisha anawaombea dhikri hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani aijua dhikri alikuwa akiombea Hassan na Hussein? Nitatoa zawadi. Kila hafla ina zawadi, si ndio? Na muhadhara umefika mwisho, nitaka kutoa zawadi. Zawadi mzuri. Naam. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna kujaribu, sema tu. Ukijaribu upati zawadi. Najibu, asante. Lakini ni uidhukuma, alikuwa akiwaambia uidhukuma min kulli shaitanin lama wahama min kulli ainin lama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwalinda, yani akiwaombea Mungu wajukuu zake, Mungu walinde wanangu hawa na kila shetani asiweze kuwadhuru, na hata mdudu mbaya asiwafikie, na vile vile jito la hasidi pia lisifanya nini. Njoo chukue zawadi yako. Amenifurahisha manake ndua yuwalinda wajukuu zangu, si ndio? Asante. Tumeelewana? Sisi wana wetu wakienda shule waambia nini? Bye, si ndio? Bye. Bye. Au na sisi waambia kama Mtume, uidhukuma min kulli shaitanin bikalimati llahi tamati min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin lama. Haya ndio maneno ya kuambia wanao asubuhi wakiamka, waambie dhikri hii, walinde, waombe Allah awalinde na majini na mashetani, awalinde na wadudu wabaya, awalinde na kila jicho la hasidi. Jamani, kuna watoto walikuwa wazuri, khamsa salawati ndio hukimbilia kuadhini, lakini mara amebadilika, hata msikiti hataki kuona. Kumbe ni jicho la hasidi limefikia, kwa sababu wazazi hawakuchukua tahadhari ya kujua kwamba huyu mtoto ni neema na kila neema yenye kuhusudiwa lazima tuilinde. Namuomba Allah tabarak wa taala atubariki katika hali zetu, atubariki katika amali zetu, atubariki katika mali yetu, atubariki katika iyali yetu na watoto wetu, atubariki kwenye umri wetu vile vile. Namuomba Allah tabarak wa taala ajalie kikao hiki ni kikao kiliorehemewa, na tutakapoondoka yani tuwe tumesamehewa, na vile vile asijalie katika mmoja wetu kuwa muovu wala atakayekatazwa rehma ya Allah tabarak wa taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarafat ain wa aslih lana shu'unana kullaha. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma ihdina wahdi auladana wa auladal muslimin. Allahumma ruddana wa ruddahum ilayka raddan jamila ya hayyu ya qayyum ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Dini ya imani ilotakasika ya Mola Manani aso mshirika. Tuishike dini tupate ongoka hapa duniani mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.